Maana sie kikosi chetu sio hiyo, ina maana kikosi chetu ni kipana. Wachezaji wapya wote watakaa na mwalimu, protocol ya kimpira itaendelea. Watakaa mazoezini, wataangaliwa, wanafaa kuanza, basi wataingia kwenye kikosi cha kwanza. Hawafai kikosi cha kwanza, basi watatusubiria, lakini watakapopata nafasi wafanye vizuri. Unaona leo kina Kiombo, Kibu, kila siku mwalimu anawapa nafasi, lakini pia wanajaribu kurudi walipotoka. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kama wako wawe makini uwanjani. Simba tulishapitwa na masweka kama hao. Ina maana wanachotakiwa kufanya wajitume kwa hali na mali, watengeneze umakini. Makocha wote wanajitahidi, wanawapa nafasi. Kwa hiyo wanapopewa nafasi basi waitendee haki na sio kuwa wanakwaza mashabiki.
Kennedy Musonda.
Kennedy?
Musonda. Ulivyomuona kwa mchezo wake wa kwanza klabu Yanga dakika 20, mwenzenu huyo, mtani wenu huyo, imeanza mashine mpya imeanza, ulivyoiona kutoka kwa Mkuvaya ama vipi?
Nimeangalia nikaona yale ya Yipe yamejirudia. Maana niliona imewekwa sehemu faulo, nikashangaa hii kapiga banana chopu au kapiga cutting au kapiga nini. Ile ngoma ilipigwa urefu wa mnazi kutokea geti golini. Kama unalipima goli lile unaweza kuweka magoli matano ndio ule mpira ulipopita. Sasa unakusudia alilenga goli au alibutua tu. Kwa hiyo tumeyaona yale mambo ambayo yaliyokuwa yanatokea kwa kina Yipe ndio tulioyaona ile, lakini hatukuona kitu cha ziada ambacho kilichoendelea. Kwa hiyo tunaona kule kule wamerudi walipotoka, wanaowachagua wote watamtegemea Mayele kuliko mchezaji yoyote.
Sawa, kipenzi cha kocha Kibu Dennis wanasema inatosha. Baadhi ya mashabiki.
Mshabiki hawezi kusema hivyo. Kocha anatakiwa yeye mwenyewe kuangalia. Unajua kocha mpya na yeye ana bahati yake. Kila kocha anajua anamjenga vipi, anajua anamjenga vipi mchezaji wake. Kwa hiyo nina hakika kwamba anaweza kumjenga akawa vizuri, lakini kama kocha alivyomuona angeona anatosha basi kwa sababu ana kila kitu, lakini shida yake kupoteza mipira, lakini shida yake kutokuwa makini kwenye goli. Lakini kila kitu anayo, kupiga chenga anaweza, kukimbia anaweza, nguvu za miguu anazo, anapiga miguu yote yote. Kwa hiyo kila sifa anayo. Hata ningekuwa kocha mimi ningeendelea kwanza kumtumia, kumuona ana mwelekeo gani. Ningeona hanifai, basi nitamwambia huyu mpelekeni mwingine akajiulize, alafu baadaye kaa inawezekana mkataba wake bado upo, basi tutaendelea naye.
Neno moja